Kuadhimisha miaka 40 ya CPT na sherehe hiyo itatanguliwa na adhimisho la misa takatifu, na kwa sababu hiyo tunaomba majimbo yafuatayo: jimbo la Tabora, Ngara, Arusha, Kigoma na Mbulu watuandalie maombi, draft ya maombi kwa ajili ya hiyo misa, na yamfikie mratibu Dada Mariam kufikia saa 8:30 mchana, ili yaweze kupitiwa na mababa kwa ajili ya matumizi ya kesho. Kwa hiyo naomba hayo majimbo niliyoyataja tushirikiane katika kuandaa hayo maombi. Lakini kwa namna ya pekee naomba nitoe taarifa ambayo ni furaha kwa CPT kwamba hiki ni chama cha kitume lakini ambacho tunaangalia na kuzingatia sana masuala ya taaluma, na katika kufanya kazi zake ni lazima kuendana na hali halisi ya utendaji na ufanyaji kazi. Sasa katika kipindi kilichopita nilisema mwanzo kwamba huu ni mkutano wa pekee ambao tumeona kamera ni nyingi kuliko miaka mingine. Na sababu ni moja, ni kwamba wakati tunatafakari jinsi ya uwekaji wa kumbukumbu zetu, lakini na kufikia hadhira kubwa ya waumini wetu, lakini pia na watu wote Tanzania na ulimwenguni kote, tuliona ni vema kuwekeza katika habari kupitia katika wanaita vyombo vya mawasiliano vya kijamii. Hivyo tuliweza kununua vyombo zikiwemo kamera pamoja na mitambo inayoendana na vyombo hivyo na kuanzisha channel maalum ambayo inaitwa CPT TV. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wazo ambalo liliibuka katika vikao vya kamati yetu, lakini likisukumwa sana na damu mpya ya vijana kutoka TMCS. Hayo ndio matunda ambayo mnaweza kuona kwamba TMCS inaweza ikatufaidisha sana endapo vijana tunaweza kuwatumia vizuri. Na tunawashukuru sana hao vijana, wameleta wazo na sisi baada ya kulipokea wamekubali kujitolea kutoa na muda wao kuwa wanashiriki katika kuchukua vipindi mbalimbali ikiwemo na mkutano wetu wa leo ambao mnaona kwamba ndio wanaofanya hiyo kazi. Kwa hiyo hizi kamera mnazoziona, mic nadhani mnaiona hii inavyopendeza, ni kazi yao, lakini bado hatujakamilisha vifaa vyote vinavyohitajika, lakini kwa kuanzia sasa hivi tunaweza kuingia hewani. Na kutokana na hilo, ninaomba niwakaribishe wana CPT wote, hiki ni chombo chenu, kwa maana ya kufuatilia maudhui ya habari. Lugha nzuri zinazotumika ni kusubscribe, kufollow na kulike, sio? Ndio lugha zinazotumika kwenye hivi vyombo. Kwa hiyo tusiache kufanya nini? Kufuatilia. Lakini tunategemea sana pia kusaidia katika kuleta maudhui ya kuifanya hiyo TV iweze kuwa live, kwa sababu pia kurekodi, tukisema kwamba tunarekodi mkutano mkuu mpaka mwaka kesho, ina maana hapa katikati pataenga. Kwa hiyo tunategemea kwamba tupate vitu vingi kutoka kwenu, maoni pamoja na mengine mtakayoona yanafuata. Sambamba na hilo, tunatarajia kuwepo na bodi maalum ambayo itaweza kusimamia hiki chombo ili kiweze kuendana na sera za kisheria na taratibu, lakini pia ikiangalia malengo mahususi. Lengo kuu la hii TV.
Cha kibiashara, ni chombo cha kupeleka, ijapokuwa pamoja na hayo yote, pamoja na kufanya kazi ya utume kitakuwa na gharama zake, lakini hatutegemei kwamba kitumike kibiashara, kwamba ili mtu uweze kukipata basi uonekane kwa mamilioni ya fedha fulani na fulani na kila kitu. Kwa hiyo ninaomba tupokee hiki chombo, tulione ni jukumu letu, lakini pia na miongoni mwetu wale ambao watapendekezwa pengine katika kuunda bodi, basi mtupokee na muweze kufanya kazi na hiki chombo. Kinahitaji wataalamu mbalimbali. Tunaendelea na taratibu za kisheria ili sasa kiweze kutambulika kisheria pia, kwa sababu tunajua kuna sheria za TCRA na mambo ya habari na maudhui na kila kitu. Hayo yote tutayazingatia kwa kadri tunavyosonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilitaka tu tujue hilo, na ninaomba mkipokee hiki chombo. Kwa kufanya hivyo, nadhani mmemsikia Bwana Tegemeo wakati anawasilisha, tuwatumie vijana. Sawa? Tuwatumie vijana, wanaweza kuleta mapinduzi makubwa katika shughuli tunazozifanya hata katika maeneo yetu. Asanteni. Baada ya hapo, ninaomba sasa niwakaribishe. Tulipata neno la ufunguzi kutoka kwa Father Florence. Tulipata mada kutoka kwa Father Viki juu ya misingi na umuhimu wa utume wa CPT, lakini tulipata tafakari kutoka kwa Bwana Tegemeo juu ya uhai wa CPT na changamoto zake. Sasa kabla hatujaendelea, ina maana tunaingia katika nani, katika kupokea ripoti za majimbo. Sijui ziko tayari, wanazo. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya ripoti za majimbo tutapokea ripoti ya taifa, na hizo tutazifanya katika muda kuanzia sasa mpaka kufikia saa 6 kamili. Halafu tutakuwa na muda wa majadiliano na maazimio. Kwa hiyo nitawakaribisha majimbo wote tuliokuwepo. Nadhani mlipata mwongozo wa jinsi ya kutoa taarifa, na tutakuwa tunaalika mwakilishi mmoja mmoja kutoka kwenye jimbo hilo atawasilisha, baadaye tutaenda kwa wengine mpaka tutakapokuwa tumemaliza, na nitawaomba tuwasilishe tukiwa tumekaa katika maeneo yetu huko huko tulikokaa, na zisizidi dakika 5 za uwasilishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Na tutazingatia pia uhalisia wa kile tunachokifanya kuliko kupamba nini, kupaka mafuta sana. Sawa? Kile ambacho tunakifanya uhalisia, hatulaumiliani, lakini pia ukisema ukweli unasaidia katika kukamilisha hayo. Basi ninaomba nialike mratibu, labda tunaanza na jimbo gani? Naam?
Fanya kuzunguka.
Tuanze kuzunguka. Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Dodoma wana bahati sana. Makao makuu. Karibu.
Nataka kuanza kwa unyonge, lakini CPT hapaswi kuwa mnyonge. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Mwenyekiti alituambia hakuna mgeni, hakuna mwenyeji. Ikifika saa 12 hesabu yetu iko pale pale. Sawa sawa, eh? Japokuwa na mimi ni mgeni, lakini naamini hesabu iko pale pale. Na nashukuru kwa bahati hii, msisikie wivu. Hii bahati ya kwamba Dodoma naanza. Na wengine wanaanza kusema kwa nini Dodoma? Naomba nianze kwa kutambulisha uongozi. Mwenyekiti ni ndugu Leonard Shumbu, nilisimama hapa. Nina katibu Ferdinand Ndejembi, nina mhazini ndugu Mary Chikoti, na makamu mwenyekiti Julius Chinyoyo, alafu na katibu msaidizi ndugu Raymond Changala.
Tuna idadi, niende moja kwa moja kwenye idadi na matukio yaliyofanyika. Septemba 23 kulikuwa na jumla ya wanachama 132, kanisa kuu 13 na 97, Mtyuka 22, Indege 97. Aidha matawi yamefia yalikofia. Tumeshiriki kushiriki katika kuandaa sera ya elimu ya jimbo Dodoma, kujenga choo kipya cha waamini katika parokia ya Ntyuka, kufanya semina za kiroho, kushiriki katika matukio mbalimbali ya jamii na kufanya matendo ya huruma, kushiriki katika mikutano ya kikatiba ya jimbo na kutoa taarifa inayohitajika. Tuna mipango ya fedha na matumizi. Michango na makusanyo ya fedha hufanyika kukidhi mahitaji yanayohitajika, kwa mfano kusafirisha washiriki wa mkutano mkuu, kuendesha semina na kadhalika. Hivyo kutokuwa na akiba yoyote. Tuko mbioni kufungua akaunti Mkombozi Benki. Niende kwenye maandalizi ya mpango kazi wa kila mwaka. Mpango kazi huandaliwa kila mwaka ukijikita zaidi katika mambo yafuatayo: kuhamasisha wanataaluma katika parokia kwa lengo la kuunda matawi ya CPT katika parokia zao, kufufua matawi basic groups yaliyofifia, yaliyokufa, kufanya semina ya kitume kiroho, kufanya matendo ya huruma, kuandaa na kufanya mikutano mbalimbali ndani ya jimbo na kushiriki katika mkutano mkuu wa taifa, kuandaa kufanya adhimisho sherehe ya somo usimamizi wa CPT kila mwaka. Ni changamoto: uzito wa wanataaluma kujiunga na chama kinachowahusu CPT, kukosa mawasiliano, ushirikiano na viongozi wa ngazi mbalimbali, parokia, jimbo na kadhalika, vikao kukosa akidi, ukosefu au uhaba wa rasilimali fedha wanachama. Mwisho tumeainisha hapa utatuzi wa changamoto zenyewe. Kuanza kuwatembelea na kuhamasisha wanataaluma kuanzisha matawi katika parokia zao kwa kupitia kwa viongozi wa paroko wao, kufanya na kuhudhuria vikao ili kutatua, kupunguza changamoto mapema, kuhamasisha wanachama na wanataaluma kutoa michango na ada, kuibua, kuanzisha miradi ya uzalishaji, ujasiriamali na kuitekeleza ili kutatua changamoto ya ukata, ukosefu wa rasilimali fedha, kuelimisha, kuhamasisha umma, waamini hasa wanataaluma kujiunga na chama. Mpaka sasa mradi uliopo ni kilimo cha mboga mboga na utunzaji mazingira parokia ya Haneti. Ndugu mwenyekiti, kwa kifupi naomba niwasilishe taarifa hii.
Kwa wadhifa wangu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotoa taarifa mwanzoni, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa Jimbo Katoliki la Kayanga alifariki kama miezi mitatu au minne iliyopita. Hatujakaa na kufanya uchaguzi kwa kuzingatia maelekezo ya Baba Askofu wa jimbo letu. Tutafanya, naamini tutampata mwenyekiti mapema tu, sio siku nyingi. Basi Jimbo la Katoliki la Kayanga lina dekania 4 na parokia 20. Na CPT ilianza rasmi mwaka huu mwezi wa 4 katika Jimbo Katoliki la Kayanga. Tunashukuru Baba Askofu wetu kwa kumkaribisha mratibu wa CPT Bwana Mategemeo. Alikuja wakati wa kwenye mafungo ya kipindi cha Pasaka, akatoa uhamasishaji na elimu, na kwa ushauri wa Baba Askofu, iliwezekana si kawaida, akaanza akaelekeza uongozi uanzie ngazi ya jimbo, na ndio tukatengeneza uongozi ngazi ya jimbo ambao aliyekuwa mwenyekiti wetu Bwana Daniel Kayanse ni marehemu sasa. Mimi nikateuliwa Nikachaguliwa kama mwenyekiti. Tunaye katibu ni Mwalimu Vincent Mayunga, na tunaye katibu msaidizi na tunaye mweka hazina. Tulipoondoka hapo, kwa sababu tulikuwa hatuna CPT inaanza, mkakati tuliondoka nao hapo ilikuwa ni kwenda maparokiani. Sasa sisi kwa sasa tumeanza milima, tumeanzia juu tunashuka chini. Tumefanikiwa kuwa na parokia nne. Tulikuwa na parokia moja zoefu, ambayo mbili zoefu zilikuwa zina wana CPT, lakini tumefanikiwa kuongeza parokia tatu, kwa hiyo tuna parokia tano, mojawapo ni parokia yangu. Kimsingi ilikuwa na wana CPT, ilikuwa na wana taaluma niseme, ambao walikuwa wanatambuliwa na baba paroko wetu kama wanataaluma wa kusaidia vitu vidogo vidogo, ushauri mdogo mdogo wa kitaaluma. Tulipotoka kwenye kuunda CPT kijimbo, akaagiza ikavunjwa uongozi wa, ni kama alibadilisha jina tu, kwa sababu mwenyekiti na kamati ni wale wale, kuna CPT imeendelea kuongezeka. Na pia parokia ya Burushaka iliunda utume wa CPT ambayo iko na mweka hazina wetu, na parokia ya Kayanga. Jimbo Katoliki la Kayanga CPT niseme tumefanikiwa. Kwanza Baba Askofu ametutambua kuwa ni kimoja ni kati ya vyama vya kitume ndani ya jimbo lake. Tuko kwenye orodha ya vyama vya kitume 21 na tunaye mlezi wa CPT Padre Nicodemus Katonda. Lakini mwaka huu wakati tunaenda kuunda kuchagua uchaguzi mpya wa shirikisho la vyama vya kitume, Baba mlezi wa vyama vya kitume akishirikiana na uongozi, tulikaa kwenye nafasi ya katibu. Kwanza aliyekuwa mwenyekiti alilalamika, katibu ni nafasi nyeti, lakini ikiyumba shirikisho lina dumaa. Ni mara ya kwanza nilikuwa naingia kikao hicho, na baba mlezi akasema sasa hatufati ule utaratibu, kwa sababu ninavyojua kwa utaratibu wa utume wa walei, baba atakuwa shahidi. Kama wewe ni mwenyekiti, utakuwa mwenyekiti wa parokia, kwa sababu tulikuwa kwenye jumuiya, kwenye kigango, tunakwenda hivyo mpaka jimbo. Lakini walipokuwa kwa katibu, baba mlezi akasema hapa hatufati ule utaratibu, si alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa ni mweka hazina, atembea, hapana, tunachagua mtu mwenye atatusaidia kazi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa makamu mwenyekiti CPT, nikapendekezwa na kupiga kura na kuchaguliwa kuwa katibu wa jumuiya ya vyama vya kitume Jimbo Katoliki la Kayanga, wajibu ambao naufanya na mniombee nizidi kufanya kwa heshima ya CPT, maana naamini hii changamoto waliyoiona waliweka mbele kusudi wakaniweka mimi wakiamini, na namuomba Mungu anisaidie kunipa nguvu niweze kutendea haki ule taaluma yangu. Jitihada zetu kwa huko mbeleni, kwanza ni hii, hatujachanga ada, hatuna ada, tutalipa ada ambayo tunashukuru Baba Askofu ametuwezesha, lakini sisi kama chama cha kitume hatujalipa ada. Katika majadiliano yetu ndani ya parokia na ndani ya jimbo, niombe tutaifanya kazi hiyo kuanzia mwakani tuweze kuwa hai katika wajibu wetu na katika ada.
Ukuaji wa CPT katika Jimbo Katoliki la Morogoro. Wamekuja kamati ya taifa wameonana na Baba Askofu na mambo yanaendelea. Halmashauri walei ngazi ya juu wanashughulikia. Jingine tulilofanya ni kutoa elimu juu ya uinjilishaji jamii na hifadhi ya mazingira. Nimemshirikisha kijana wangu ambaye nimekuja naye, yeye ni mtaalamu wa mambo ya organic farming, ili tushirikiane katika hilo swala, na yuko tayari. Na huko nyuma nafikiri fulana yake, yeye nafikiri ni mhamasishaji, ana kituo kabisa. Alafu jingine tulilofanya, utekelezaji wa mawazo yaliyomo katika kitabu Wito wa Kushiriki Kukuza Usawa, kikao cha mwaka jana. Kile kitabu vile vile nimemtumia huyu kijana na akaprinti ile programu ya kanisa na tunalifanyia kazi.
Baada ya mkutano tutaenda kuona TOAM kwa ajili ya utekelezaji. Alafu jingine, kushiriki na kushauri kwa namna moja namna ya kuenenda katika hatua za mwanzo za ujio wa Caritas katika parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba Turiani katika jimbo Katoliki la Morogoro. Ni kwamba ni siri iliyojifichuka kwamba Caritas jimbo la Morogoro imekufa. Kwa hiyo baba paroko wangu ameanzisha Caritas katika ngazi ya parokia na ni mshauri. Kwa hiyo tutashirikiana katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo ni kwamba kwa kifupi nimejaliwa na vijana watatu kwa sababu nimehamasisha. Wa kwanza ni Wilbard yuko pale ambaye nilimleta, yeye ni mtaalamu wa kompyuta, ana degree ya kompyuta ya Mzumbe na ameenda mbele zaidi, na kati ya wale walio au sijui amesuggest hii nini TV, ananiambia nafikiri ni matunda mojawapo ya huyu kijana. Huyu kijana ni mambo ya organic farming. Kikao cha mwaka jana niliwapigia simu wale wachumi nikawaambia kile cha kilimo tulichofanya kule, je, kati yenu kuna mtaalamu wa microeconomics? Nilijibiwa mmoja alisema yeye macro. Kwa hiyo nikalifanyia kazi. Kwa hiyo tuna utekelezaji wa dhati wa hii dokumenti kuelekea programu ya kanisa ya kukuza uwajibikaji na usawa wa jamii. Hii document huwa nasema ni ya Pascal Asei hii, kwa sababu niprintia hapa hapa. Kwa hiyo tunaitekeleza katika ngazi ya parokia. Tutashirikiana na Caritas Dar es Salaam, watakuja hivi karibuni. Father Dennis na Gladys watakuja kwa ajili ya utekelezaji wa mawazo ya hii program, mambo ya bustani na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, CPT haiko rasmi, lakini nashukuru kwa maongezi, mada aliyotoa tegemeo, tutaifanyia kazi. Mahusiano kati ni hafifu kati ya CPT na halmashauri. Vile vile mahusiano ni hafifu kati ya halmashauri na wachungaji Irakia. Hiyo yote nishaifanyia kazi, naongea kwa kifupi. Kwa hiyo hii ripoti ina yote hayo, nitaitoa alafu itakuwa ni kama mwongozo katika utekelezaji wa CPT katika jimbo la Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama alivyosema Bwana Tegemeo ya kwamba kweli kwamba chama kinaweza kikawepo jina, lakini katika uhalisia wenyewe hakipo. Na mimi niseme tu uhalisia wenyewe kwamba CPT inaonekana zamani ilikuwepo, lakini sijui ilikufa wapi. Kwa hiyo mimi binafsi katika mikutano yetu ya dekania tulipokaa na baada ya Baba Askofu kuhamasisha na baada ya kuona umuhimu wa chama hiki, basi nilipopata mwaliko nikasema, si kwamba tu nilipata mwaliko, ni baada ya kuongea na brother ambaye nimefika naye, na basi imekuwa tu ghafla nikapata taarifa kwamba kuna mkutano wa CPT. Kwa hiyo hamu yangu kubwa ilikuja pamoja na kusema kwamba nafahamu kwamba ni chama cha wanataaluma, lakini wapo katika parokia yangu, lakini basi nimeona nije nikifahamu zaidi na zaidi. Lakini pia tulimuomba mkurugenzi wa walei jimbo walau atupe mwongozo ama katiba. Maana yake huwezi kuongelea CPT kama haina katiba. Kwa hiyo ni kweli katiba hii haipo, lakini niliongea na baba pale wa Morogoro, alisema anayo soft copy ingawa ni ya zamani, lakini basi nikasema hiyo hiyo ya zamani itatusaidia walau ujio wangu basi nijifunze kidogo kuhusu CPT, niipeleke katika parokia yangu. Nilishaanza mchakato kwamba tuwe na chama hiki, na baadaye natumaini hata kama kijimbo kilikuwepo lakini kimekufa, natumaini kwamba sasa kitaamka katika ngazi ya jimbo na parokia zote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba basi nisome kama ilivyo, japo kuna baadhi tu ya vitu vichache havijaonekana hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze na upande wa uongozi ngazi ya jimbo. Tuna mapadri wawili ambao ni washauri wa CPT. Tuna Padri Vedasto Karera na Padri Herbert Akweso, nafikiri wengi mnamfahamu. Lakini kwa upande wa walei tuna mwenyekiti Alexander Masai, kaimu mwenyekiti ni Sebastian Ama, katibu ni Blasi Hilu, katibu msaidizi Roman Nicolaus na mhasibu ni Teresia Fabiano. Kwa upande wa vijana kwa jimbo la Mbulu kuna utume huu ambao pia unashirikiana na CPT jimbo, wanapatikana parokia Mamire ambayo iko dekania Babati, hasa simamiwa na Fred Kwashema na Joseph Sule. Utekelezaji wa shughuli mbalimbali za utume wa CPT kwa mwaka 2023 kwa kushirikiana na uongozi wa hierarkia, hususan padre mshauri wa utume wa walei jimbo, uongozi ulifanikiwa kuandaa ratiba ya utekelezaji wa mpango kazi na uanzishwaji na ustawishaji wa utume wa wanataaluma wa Kikristo Tanzania, ambao malengo yake yalikuwa ni kukutana na wanataaluma wawakilishi toka parokia zote za dekania zote za jimbo letu la Mbulu. Pili, tuliwasilisha mpango kazi tajwa kwa mkurugenzi wa utume wa walei jimbo kwa lengo la kuona uwezekano wa kupatiwa fedha zitakazowezesha kufikia parokia zote zilizotajwa kwenye mpango kazi wa mwaka 2023. Sasa wakati wameomba fedha hizo hawakufanikiwa kupata fedha za kuwezesha utekelezaji wa mpango kazi tajwa hapo juu. Kwa kuwa tumefikia hatua ya maafikiano na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo kuhusu kuendelea kutafuta fedha za kuwezesha kutekeleza mpango kazi huu wa uanzishwaji wa utume wa CPT, tutaandaa mpango kazi mpya utakaowezesha kutimiza makusudio yetu. Ni matumaini yetu kwa kuwa kwa uwezo wa Mungu nia yetu njema itafanikiwa. Pia tunawapongeza wanautume wa CPT parokia ya Sanu ambapo ndipo ilipo kanisa la jimbo kwa kufufua utume wa CPT upya parokiani mwao, ambao kwa sasa ustawi wake unatia moyo na matumaini mapya ndani ya jimbo. Mpango kazi wa utekelezaji wa utume wa CPT jimboni kwa mwaka 2024. Kwa kushirikiana na mapadre walezi niliotaja hapo juu, tutaandaa mpango kazi wa utekelezaji wa shughuli za utume wa CPT kwa mwaka 2024. Japo kuna changamoto chache hapa zimeelezwa. Changamoto ya kwanza ni wanataaluma au wasomi kukumbwa na ulegevu mkubwa ndani ya jimbo. Lakini pia kwenye wakati tukategemewa nazungumzia pia kwa jimbo la Mbulu hili lipo kwamba unapozungumzia utume wa CPT watu wengi wanadhani ni kwa ajili ya kukusanya michango. Kwa hii pia imewatia hofu wanataaluma wengi kujiunga na utume huu maparokiani. Hitimisho, tunajiwekea nia njema ya kufikia mafanikio ya kustawisha utume wa CPT jimboni mwetu. Kwa kuwa Kristo ni njia, ukweli na uzima. Tunatumaini kwa kushirikiana miongoni mwetu tutaimarisha utume wa CPT katika parokia zetu. Sasa kuna hayo machache ambayo tumeyafanya, lakini hapa ya kuonekana naomba tu nielezee kidogo. Hasa kwa upande wa parokia Mamire, kwa vijana waliotajwa, kuna mradi walioanzisha kupitia CPT wanaita My Voice, ambao wenyewe unahusisha zaidi, unaenda kwa watoto wadogo hao kwa ajili ya kupaza sauti zao kuhusu changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye jamii, lakini pia hata manyumbani. Kwa mfano, kwa kule jamii kule tunajua asilimia kubwa ni wafugaji na wakulima. Kwa hiyo kuna ukeketaji, lakini pia kufanyishwa kazi, muda mwingine hata unafika umri wa kwenda shule wapelekwi. Kwa hiyo mradi umesaidia angalau shule zaidi ya 26 watoto kupaza sauti zao, hasa kwa changamoto ambazo wanakutana nao kwenye maeneo yao ya nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kuwasilisha.
Alimteua Padre Patrick Msekwa.
Kuwa mlezi wa CPT. Yaani yeye akilala akiamka anaoza CPT. Leo Nzuki mwenyekiti, Mwalimu Godfrey katibu, Advocate Margaret tunza hazina. CPT kwa mwaka 2023. Jimbo Kuu la Tabora imeendelea kuimarika kwa kasi kubwa. Hii ni kutokana na semina iliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 5 2023 ambayo iliendeshwa kwa umahiri mkubwa na wana CPT Taifa, ndugu Tegemeo na mchumi mbobezi Mzee Rafael Mlolo. Semina ile ilihudhuriwa na Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka, Vika General, katibu wa Askofu Mkuu, maparoko wote wa Jimbo Kuu la Tabora, wakuu wa taasisi zilizopo jimboni Tabora, wataalamu watatu watatu kutoka kila parokia la Jimbo Kuu la Tabora. Semina ile ilifana sana, ilikuwa na watu takribani 183. Uhai wa CPT jimbo. CPT jimboni mwetu ipo hai, na kwani maparoko walishaunda uongozi kwa kila parokia. Vile vile Baba Askofu Mkuu kama nilivyosema kule awali alishateua mlezi CPT. Baada ya kupata mlezi, tulijipanga kufanya ziara kuzitembelea parokia zote za Jimbo Kuu la Tabora ili kukutana na viongozi wa CPT maparokiani na wana CPT. Lengo ni kuweza kuendesha semina za kuwajengea uwezo waijue CPT vizuri. Changamoto. Jimbo Kuu la Tabora mwaka wa 2023 limekuwa kwenye matukio, likitoka hili linaingia lile. Hata sasa Jumapili hii tuna shughuli kubwa jimboni mwetu la kukabidhiana mamlaka. Kutokana na kuwa na matukio mengi makubwa yanayofuatana, tulishindwa kutekeleza ratiba yetu ya kuzitembelea parokia 29 za Jimbo Kuu la Tabora. Mpango wa mwaka 2024, mlezi amepanga kutekeleza ratiba hiyo na tumepanga kuzifikia parokia zote ili kuimarisha CPT. Salamu za upendo. Pokeeni salamu za upendo kutoka kwa Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka. Amenituma niwaambie kuwa anawapenda na anaipenda CPT. Naomba kuwasilisha.
Jimbo Katoliki Kigoma, Idara ya Utume wa Walei, ripoti ya utekelezaji wa Chama cha Wataaluma. Utangulizi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa maongozi yake katika maisha yetu ya kila siku. Chama cha Wanataaluma Katoliki CPT kinashukuru uongozi wa jimbo chini ya Baba Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo kwa maelekezo na ushauri kutia moyo kwa uongozi wa CPT. Uongozi wa CPT Jimbo. Mwenyekiti ni Adriano Usanya, makamu mwenyekiti ni Festo Charu, katibu ni Francis Mangu ambaye hayupo na badala yake nimeteuliwa mimi kwa muda. Patrick Mitagato katibu msaidizi, Cecilia Kalima mhasibu, Padri Fides Boya padri mlezi, Padri John Mbibilila mkurugenzi wa utume wa walei na mshauri CPT. Idadi ya parokia zenye CPT kuna Kigoma, Usinge, Kidahwe, Kalinzi, Kasulu, Kasanda, Kakonko, Muhinda, Makere, Mweru, Mahenge, Muhange, Kumsenga, Kibondo, Msagara, Uvinza, Kasangezi, Murubona, Mabamba, Nyaronga, Banga na Kiganza. Mambo yaliyofanyika: uendeshaji wa vikao, kamati tendaji kadi ya kalenda na maadhimisho ya siku ya Thomas More, mikutano ya halmashauri, utekelezaji, usajili wanachama upya kwa muundo wa majina kamili, jina, jinsia, taaluma, simu namba, Parokia, kigango na jumuiya ndogo ndogo. Ukusanyaji wa michango kutoka wanachama: shilingi 10,000 kwa ajili ya mafrateli kila mwaka, shilingi 10,000 kiingilio mara moja tu, shilingi 5,000 kila mwaka ambayo inagawanywa kwa mgawanyo ufuatao: 3,000 jimbo, 1,000 parokia, 1,000 kigango. Usambazaji wa maazimio ya vigango vikao kwa parokia zote ili kushirikishana utekelezaji. Ziara Kigagania, Kasulu, Kibondo, Kakonko na Muhinda. Mafungo na matokeo ya kiimani. Changamoto baadhi zilizojitokeza: mapengo, nafasi ya wazi katika ngazi ya uongozi, kukosekana kwa maisha ya utakatifu, wanataaluma kutoishi taaluma ujuzi wao, kumomonyoka kwa maadili ya uongozi wa kanisa hata serikalini, kupungua kwa malezi sahihi ya watoto kuanzia umri mdogo. Namba 4, ufunguzi uliofanyika na uendelevu. Uvumilivu na kutiana moyo, kusali na kuombeana, kuziba mapengo ya uongozi, kudumisha mawasiliano na uhusiano wa karibu kati ya maklero, watawa na walei. Mapendekezo ya malengo ya mwaka 2022/23 hadi 24/25 Julai na Juni mwaka wa kwanza. 1. Uongozi kiroho: kuishi ubatizo wa kutetea sheria za kanisa na jamii, kulea vijana, VIWAWA, TYCS, TMCS, kupanga hija, mafungo, semina, kongamano, kusali, kuombeana na kutiana moyo penye kukata tamaa, kudumisha uhusiano mwema kati ya maklero, watawa na walei, kutafiti, kusanya takwimu za wahitaji na kuwasaidia kadri inavyowezekana, ni pamoja na kufuata wahisani wa ndani na nje. 2. Elimu kimwili: kusali wanachama kwa vikundi msingi ili kuishi kadri ya taaluma ujuzi wao, kupanua uelewa wao kwa kusoma vitabu, magazeti, miongozo na sheria za kanisa, jamii na nchi, kufanya ziara mbalimbali ngazi zilizo chini yako kuanzia jumuiya ndogo ndogo hadi taifa, kupanga ratiba za vikao, mikutano kadri ya mwongozo wa katiba na halmashauri ya CPT kwa njia ya kozi, redio, TV na matumizi bora ya mitandao ya kijamii, kuhudhuria mafundisho ya Ijumaa, kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, kushika nafasi mbalimbali za kanisa na serikalini, kusimamia haki na amani na maadili ya uumbaji. Uchumi: Kila mmoja kuwa na kipato halali na vyanzo zaidi ya kimoja ili kukuza uwezo na moyo wa majitoleo kwa Mungu, kanisa na wahitaji. Sadaka, zaka na michango inayoagizwa. Kuwepo mipango shirikishi na kufanya tathmini ya vipindi vifupi vifupi na ngazi zote. Kumsaidia askofu kulea wanaseminaristi wakubwa waliopo seminari kuu kwa michango ya hali na mali kupitia akaunti ya benki namba hiyo hapo kwa jina ya mfuko wa taaluma Jimbo Katoliki la Kigoma. Hitimisho. Kwa kuongozwa na fadhila za Mungu, imani, matumaini na mapendo. Aidha, Sinodi ya Kigoma na kanisa la Kisinodi, ushiriki na umisionari, kanisa itasonga mbele kuishi utakatifu. Imeandaliwa na mwenyekiti kwa niaba ya kamati tendaji CPT Jimbo. Asante.
Iringa hatuna taarifa kimsingi, na hata taarifa hizi za kuja hapa tumezipata kupitia kwa mkurugenzi wa utume wa walei Father Leonard Maliwa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei, akasema huo mkutano usipite bila uwakilishi wa aina yoyote, nendeni mkachukue kilicho huko, halafu mrudi tuone tunaifufuaje CPT. Naomba kuwasilisha.
Mimi natokea mwishoni mwa nchi. Nina wakati wa mapumziko niliongea na baba, kuna msemo unaitwa Fides Quaere Intellectum Ecclesia Catholica. Hiyo ni homework nawapatia. Tafsiri yake sio rasmi sana ambayo ninayo, sitaki kuwakosesha, ila tafsiri ambayo sio rasmi ni kwamba every intellect comes from the Catholic Church. Kwa hiyo huu ustaarabu mnaouona kila kitu, naomba tutafute tafsiri rasmi ya huo msemo. Mimi naupenda sana, alinifundisha mwalimu wangu wakati niko seminari. Kwa hiyo taarifa hii nitaisoma kwa dakika 2, alafu na mimi nitaongezea maneno ya dakika 3 ya kwangu ili situmie dakika 5. Utangulizi. Wapendwa wana CPT Taifa, Na wajumbe wa mkutano mkuu, tumsifu Yesu Kristo. Pokeeni salamu kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tunayo furaha kujumuika leo katika mkutano huu kwa mara ya kwanza kuhusu utume wa CPT. Jimbo la Rulenge Ngara ni chama cha kitume kipya au kichanga, pamoja na kuwa utume huu katika Tanzania ulianzishwa siku nyingi na kinakaribia miaka 40, lakini kwa jimbo la Rulenge Ngara hii taarifa naambiwa CPT ilikuwepo, ila kwa sisi ambao ni vijana tuna taarifa kwamba haikuwepo, ila waliotangulia nimeona hapa, kwa sababu Rulenge Ngara ilikuwa zamani ni Rulenge na Kayanga. Kwa hiyo mtu wa Kayanga leo ameniambia CPT ilikuwepo. Sasa kwa jimbo la Rulenge Ngara utume huu umeanzishwa mwaka 2023 mwanzo wa mwezi Februari. Kwa sasa utume umeanzishwa katika parokia 4 za jimbo la Rulenge Ngara ambazo ni parokia ya Ngara mjini, parokia ya Biharamulo, parokia ya Chato na parokia ya Mlimani pale pale Chato. Viongozi pamoja na uchanga wa CPT katika jimbo la Rulenge Ngara, utume umefanikiwa kufanya uchaguzi na kupata viongozi wa jimbo ambao wana kazi kubwa ya kueneza utume huu katika parokia zote za jimbo la Rulenge Ngara. Kwa kuzingatia katiba ya CPT taifa, tumeweza kuchagua uongozi katika nafasi 5 za muhimu ambazo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu makamu na katibu na mhasibu, ambao ni mimi Dr. Abdon Alex, parokia ya Chato natokea, Matondoni Paulo, makamu mwenyekiti, huyu ni muuguzi mwandamizi, huyu anatokea Biharamulo. Boniface Onyango Alex, huyu ni katibu, ni hakimu mkazi wa wilaya ya Ngara. Kuna makamu katibu anaitwa Alexius, ni mratibu wa elimu wilaya ya Chato, na Advera Usibwa mhasibu ambaye yeye ni afisa maendeleo wa wilaya ya Biharamulo. Pamoja na viongozi wa lei pia ameteuliwa padre ambaye ni mlezi wa chama hiki, anaitwa Padre Baraka, ni paroko wa parokia ya Biharamulo. Vikao CPT jimbo la Rulenge Ngara tumeweza kukaa vikao viwili hadi sasa. Kikao cha kwanza ilikuwa ni uchaguzi na kikao cha pili kilikuwa ni kupanga mpango mkakati ambao ni kilikaa tarehe 3 mwezi wa 11, na tumeazimia kueneza CPT katika parokia zote za jimbo la Rulenge Ngara, na mpango wenyewe tumeugawa katika makundi matatu. Tumetenga kundi A, parokia za kundi A ziko 10 ambazo zinakutwa katika parokia za mjini. Kundi B ni parokia ambazo ni mjini sio mjini. Kundi C ni zile za mwisho ndani ndani, kwa sababu kama nilivyosema sisi kule mpakani ramani haijakaa vizuri kidogo. Kwa hiyo changamoto ni kama ambazo zimesemwa na wote. Sasa mimi namalizie ripoti yangu kwa kusema matarajio. Matarajio ambayo pia ni mapendekezo yangu, na natarajia kwamba tungekuwa tuweke jitihada na bidii kuu ya kufanya mabadiliko. Kwa maana nyingine wa viongozi, samani timekeeper kama nita nani kidogo nitaomba niongezewe. Viongozi wa CPT wapatikane kwa vetting. Yaani sidhani kama kila mtu ni kiongozi, kwa sababu toka nimeanza kumsikiliza Mr. Tegemeo Patrick, this guy, I'm sorry my brother, you are a very big leader. Ulikuja, alisafiri, alikuja mpaka Ngara. Mimi nilikuwa na shughuli zangu tu, nilisafiri kutoka Mwanza, ninafanya kazi zangu Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Kagera. Kwa hiyo wakati ambapo alikuwa amekuja kwenye kuhamasisha, mimi nilikuwa Mwanza. CPT nilikuwa sijui kabisa, japokuwa elimu yangu yote nimeipata kupitia mfumo wa kanisa Katoliki toka primary, seminari ndogo, seminari ya kati, sekondari. Nimeenda chuo cha Katoliki Bugando, nimepata udaktari, nimefanya kazi hospitali ya Bugando, nimekuwa katibu wa TMCS jimbo la Mwanza, lakini CPT nilikuwa sijui. Hapa Dar es Salaam nimesoma elimu yangu ya O level mwishoni na high school.
Nilikuwa mwenyekiti wa TYCS, CPT kwa CPT. Kwa hiyo viongozi wapatikane kwa vetting. Namaanisha kwamba wakati mwingine haya mambo tunalalamika kwamba tunapanga vitu hapa havikamiliki, ila mimi nadhani shida ni uongozi. Shida ni uongozi, shida ni sisi. Hata haya maandiko tunayoyaandika hapa, nilikuwa nasoma hiki kitabu, nasoma historia ya CPT, nimesoma vitu vingi, vitu vingi. Watanzania tunapenda sana kuweka vitu kwenye maandishi, ripoti zinasomwa, lakini hatupendi kutekeleza. Kwa hiyo viongozi tuanze. Viongozi wanapatikanaje? Mtu akiwa mwenyekiti wa CPT afeel kwamba ile ni part, yani it's a part time job ambayo kwenye Ukatoliki, kwenye nguzo za Ukatoliki tunasema kuna pillars of kupeleka imani ya Katoliki. Kuna mahali ambapo tunasema education and learning na service. Hii tuifanye kama service. Mimi kwangu hii sio ajira, ni service tu. Nimesafiri kuja hapa pengine kwa gharama zangu, kwa hivi vyama ambavyo ni vichanga, yani tuna changamoto nyingi ambazo sijazitaja hapa. Kwa hiyo tufanye uongozi kama part time job ambayo haitulipi chochote, ila anayetulipa ni Mungu, kama ambavyo anafanya Kaka Tegemeo. Alikuja Rulenge akaenda mpaka Kayanga kule mbali kweli, yani akala vumbi la kutosha. Kwa na sisi tufanye. Lakini la pili nalopendekeza, kila jimbo liwe na mradi wa kudumu. Kila jimbo liwe na mradi wa kudumu. La tatu nalopendekeza, kuwepo na mabadiliko ya katiba. Kuna jamaa humu ndani amevaa katiba mpya. Hii katiba tunayoitumia nadhani ni ya waasisi. Sijui mabadiliko, okay, inawezekana yamefanyika mengi, lakini kwenye uongozi, yani uongozi unatoka taifa, unakuja jimbo, unaenda kwenye parokia. Mfano hapa hatuna jimbo la Bukoba. Katika nchi hii, sehemu ambapo pamoja na mambo mengine Ukatoliki ulianzia ni mkoa wa Kagera. Hapa tumekuja mkoa wa Kagera una majimbo matatu, jimbo la Rwengengara, jimbo la Kayanga, umewaona umesiwi wametoa taarifa yao ndio wapo hapa, na jimbo la Bukoba ambapo baba mzazi wa haya majimbo ni jimbo la Bukoba mjini, sio? Huyu anayesimikwa kesho anatokea Bukoba, hawapo hapa. Kwa hiyo naomba kwenye katiba mabadiliko yawepo, ikiwezekana tuongozwe kikanda. Tungekuwa na kanda let's say ya ziwa ya majimbo, kwamba jimbo let's say la Mwanza wapo hapa, iko Nyegezi Seminary hawapo, Geita hawapo, Ngara tupo, lakini wote ni wachanga. Kwa hiyo tukawa na uongozi wa kanda, akatokea mtu ambaye anaweza akafanya ziara huko huko, akahamasisha huko huko. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya katiba napendekeza hilo, lakini pia tuishi tunayoyasema sio tunayoyatenda. Kama injili ya wiki mbili zilizopita, wale wa Mafarisayo na Masadukayo wanaongea tu vitu wenyewe, yani wanataka watu wafuate, wakati wenyewe hawatendi wanayoyafanya. Sisi viongozi, point ya kwanza, yale tunayoyasema tuwe tunayoyatenda, ili next time tukirudi hapa tusiwe tunaongea maandishi mengi sana wakati utendaji hakuna. La mwisho, inclusion of all Catholics. Mimi kwenye mpango kazi nimeandika tutakuwa na komiti. Mimi ni daktari, nitakuwa na kamati ya afya iwepo kwenye katiba kwamba tuwe na leadership pamoja na uongozi wa jimbo, but to have subcommittees ili watu wawe included, mwanasheria wawepo, ili kisionekane ni chama cha Chadema, chama cha wanasheria, chama cha wasomi. Hapana, na wale carpenters ile ni taaluma ile. Drivers ikiwezekana, madereva, tumekuja hapa tumeendeshwa na madereva wawemo, kila mtu awe included. Kwa kwenye katiba napendekeza kuwepo na kipengele cha leadership by committees. Kuwepo kamati ya afya inapendekeza hivi, kamati ya elimu imependekeza hivi, kamati ya malezi na familia inapendekeza hivi, kamati ya nini imependekeza hivi. Hapa kwenye huu mpango wa kuelekea 2050 kuna kitu ninakitafuta bado sijakipata, bado naendelea kusoma, wakati wa break nimesoma. Katika kitu ambacho sasa hivi kinaliharibu hili taifa letu ni vijana kutokuwa na maono, ambapo kama ukiangalia hapa wengi ni wazee. I'm sorry to say, vijana tuna mwamko mdogo, na sababu ni moja tu, maokoto, fedha, ajira, Ukosefu wa hela, migogoro majimboni, huku watu wanapata uongozi ili wapate hela. Na ndio maana mimi I decided to be a very independent person, self-employed person. Niliamua kujiajiri ili niweze kuwa huru, na hata hii nimepewa huu uongozi nitaufanya kwa udi na uvumba. Nina kipato changu ninachokipata sehemu nyingine, sio kwa ajili ya uongozi. Nitafanya ziara kila parokia, kila sehemu nitafika, lakini tuwe waadilifu, tufate katiba yetu inavyosema, ili chama kiweze kusimama, kisiwe chama cha kwenye vitabu vitabu na maneno tu. Asanteni.
Jimbo Kuu la Arusha lina parokia 57. Parokia zenye CPT ni parokia 21. Jumla ya wanachama 450, lakini walio hai ni 50. Mambo yaliyofanyika, no, kabla hapo ni uongozi. Uongozi ni mwenyekiti Nicholas Mlao, ni mwenye anayesoma hii taarifa. Makamu mwenyekiti ni Monica Mbele, katibu Josina Kilasara, katibu msaidizi ni Francis Kase, na mweka hazina ni Walfrid Mgina. Yaliyofanyika ni CPT Arusha tulitengeneza mpango kazi katika utume wa wanataaluma kwa kuunda basic groups za kila idara. Basic group tulizonazo ni 14. Kwa hiyo naweza nikazitaja hapa. Kuna basic group ya afya, uhandisi, usanifu majengo, akademia, consultants, tehama, ardhi, kilimo na ufugaji, uhasibu, biashara, records, nutrition, sheria na bima. Hizi ni basic groups na wenye viti wake zote hizi 14. Katika hizi kuna hii basic group ya civil engineering na QS. Hawa hizi basic group zimeweza kuokoa. Kuna ujenzi wa kanisa pale Holy Family Njiro. Hizi basic group wamejitolea katika utaalamu wao ambao hasa wanataaluma tunatakiwa tuutoe kwa watu. Wamejitoa thamani ya milioni 200 kwenye ujenzi wa ile kanisa, kwamba civil engineer ameshiriki kwa kutoa utaalamu wake pale. Tukiuthaminisha ule utaalamu, tungehaya civil engineer kutoka outsource, tungeweza kulipa hizo hela. Civil engineer na QS tungeweza kulipa milioni 200. Muone umuhimu wa wataalamu katika sehemu zenu na namna ya kuwatumia. Tuliunda hizi basic group za jimbo kwa sababu tulijaribu ile ya parokia kueneza utume ikawa ngumu, tukaona katika mpango kazi wetu tuunde basic group kutoka jimboni, wawe wanashuka kwenda maparokiani, inakuwa na uzito zaidi na kuhamasisha zaidi wanataaluma wanahamasika zaidi message kutoka jimboni. Kwa hiyo huo ndio mkakati tulionao tunaoendelea nao sasa hivi, kwamba tutakuwa tunashiriki katika kutoa huduma kama za afya, tutakwenda kwenye maparokia kwa basic group labda ya afya, ya sheria, tunatoa ushauri. Tunasisitiza zaidi kwamba wanataaluma waweze kujitoa, watenge muda wao katika kufanya huo utume wa kukitoa kile Mungu amewapa, kwa sababu si watu wote wenye taaluma. Taaluma ni kitu kikubwa ambacho unajaliwa mtu, si kwamba wewe umeamua tu kuwa hivyo, ni Mungu mwenyewe amependa basi uweze kuwasaidia watu ambao hawana hiyo taaluma. CPT Arusha tuliweza kuadhimisha sikukuu ya patron wetu Mtakatifu Thomas More tarehe 25 mwezi wa 6. Ilitanguliwa na display, maonyesho ya shughuli za CPT.
Tulitengeneza mahema, tukawa tuna katika mahema mle kuna shughuli mbalimbali za wana CPT kwa hizi basic group. Maonyesho pale ilitembelewa, watu waliitika, ingawa sio kiasi kikubwa, lakini waliitika. Baba Askofu, maparoko walitembelea hayo mabanda. Baada ya hapo tukafanya misa. Tunashukuru CPT Taifa mlituma mwakilishi na nadhani alileta ripoti kilichofanyika na alihudhuria misa na alitembelea mabanda. Changamoto kama kawaida, na kwa uzoefu tulionao, wanataaluma wengi wako bize, hilo halipingiki. Sasa pamoja na yote walionayo, sisi tunazidi kusisitiza kwamba Mungu kwanza. Yaani Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Ukilala unachukuliwa na usingizi, lakini unapokuja kuamka, unakuja kushtuka kuamka muda umekwenda. Huwezi kuangalia yale masaa ambayo ulikuwa hai. Ulikuwa hai lakini ni kweli ni half death. Ni kitu gani? Ni nani amekuamsha? Ni Mungu. Na mambo yote ambayo unaenda kuyafanya kitaalamu ya ujanja wote ni Mungu kwanza. Kwa hiyo tunajaribu kuwasisitiza wanataaluma wajitahidi kutenga muda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mapendekezo ni mapadri, maparoko na mapadri kutoa ushirikiano mkubwa, waikumbatie CPT, wakumbatie wanataaluma, watakuwa msaada mkubwa sana kwenye parokia zao, kwa sababu vitu vingi wala vihitaji nguvu kubwa, ni mwanataaluma tu anakuja anaelekeza, shughuli zinakwenda. Mapendekezo mengine ni hamasa zaidi zitolewe kwa wanataaluma kutenga muda wao kwa kutoa kile walichonacho kwa watu, watapata faraja zaidi. Michango CPT Arusha hatuja samahani dakika moja, hatujaleta michango, lakini hili ni mkakati ambao nikirudi tunaenda kufanyia kazi kuleta michango taifani. Mlezi wetu ni Father Tem Agustino, tunashirikiana naye vizuri sana, na pia Baba Askofu anatupa ushirikiano mkubwa na anawasalimu sana Baba Askofu na anasema anawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa salamu.
Hasa kwa vijana ambao hawajastaafu. Tulipokuwa vijana tulikuwa tunasema nikistaafu nitafanya hivi, nikistaafu nitajitolea zaidi. Sio kweli. Unapostaafu ndio unakosa muda zaidi, sababu inabidi utafute chakula. Mwenyekiti, pale Mwanza tuna vijana walimu ambao wanajihusisha na utume huu, lakini kwa muda
Samahani Profesa, ungesogeza mic hapo.
pale Mwanza tuna walimu ambao wana historia huko walikotoka. Wengine walitoka Bukoba, wengine walitoka Tabora, wengine walitoka wapi, wana historia ya kushiriki katika CPT. Ndio hao tunajaribu kuwakusanya pamoja ili tuuishe tawi la Sauti pale, na mmoja wao ni mshauri wa wanafunzi, na grupu letu la wanafunzi la TMCS liko active. Kwa hiyo tunategemea huyo mwalimu anayetusaidia kule asaidie vile vile kuamsha walimu wenzake katika kuunda tawi lenye nguvu. Kabla sijaja hapa nimeongea naye na tumeweka mikakati namna ya kulifufua hilo tawi la Sauti. Kwa kweli Bukoba siko muda mrefu kwa sababu huwa nakwenda mara mbili kwa mwezi, na mara wiki mbili niko Mwanza, wiki mbili niko Bukoba. Sasa sina muda kwa kweli wa kushiriki katika shughuli za kitume Bukoba.
Asante.
Asante.
Viongozi kwa structure tulionayo, viongozi wa CPT Dar es Salaam pia wanafomu kamati ya national team. Kwa hiyo tutapokea taarifa hiyo pamoja, ambayo imechanganyika, lakini pia itabeba na ujumbe wa kitaifa kwa maana ya kujumuisha majimbo mengine. Karibu, sijui nani, Mwalimu Lucy, karibu. Kwa sababu imebeba na sura ya taifa, ndio ukae mbele kabisa.
Ifuatayo ni taarifa ya utendaji wa utume wa CPT Taifa kuanzia Novemba 2022 hadi Novemba 23. Niwaombe kuwa makini sana wakati ninaisoma. Ripoti yetu ni ndefu, kwa hiyo tuandike pembeni yale mambo ambayo tutaona labda yanahitaji maelekezo na viongozi watatolea ufafanuzi baada ya kukamilisha kuisoma. Utangulizi. Kamati ya Taifa inapenda kuwaalika tuungane kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka anazoendelea kutujalia, ikiwa ni pamoja na kutuwezesha kukutana tena hapa kwa ajili ya mkutano wetu wa kitaifa, ukiwa ni mwendelezo wa mikutano yetu ya kila mwaka. Kipekee, Kamati ya CPT Taifa inapenda kuwapongeza kwa majitoleo yenu kwenye utume, kwani tunaamini ni mengi mmeyafanya kuanzia ngazi ya parokia, jimbo hadi taifa na hata kwenye maeneo yetu ya kazi. Mwaliko wetu kwenu ni kuzidi kutumia vyema taaluma zetu, talanta za vipaji na karama mbalimbali alizotujalia Mwenyezi Mungu, ili kwa unyenyekevu tuweze kutoa huduma iliyo bora kwa kanisa na watu wake na katika maeneo yetu ya kazi na jamii kwa ujumla. Katika kipindi hiki Kanisa Tanzania tumeendelea kushuhudia baraka za Mungu kwa maadhimisho ya kumshukuru Mungu na kuomba msaada wake kwa jubilei za mababa, majimbo na pia uteuzi na kusimikwa kwa maaskofu katika majimbo yaliyokuwa wazi. Kipekee tunawapokea kwa furaha na matumaini tukiwaombea Baba Kardinali Protas Rugambwa na maaskofu wapya wa jimbo la Tanga, Bukoba na Njombe. Pia kwa mwaka huu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuanzia Dominika ya tarehe 14 Mei hadi tarehe ya 21 Mei 2023 ilifanya hija ya kitume kwa kifupi ad limina. Hii ni hija ya kitume inayofanyika kila baada ya miaka mitano. Kanisa Tanzania tunamshukuru Mungu kwa namna alivyowezesha kusafiri salama na kurudi salama, lakini zaidi kuwawezesha kufanya vyema hija yao, ambapo pia pamoja na mambo mengine walipata nafasi ya kukutana na Baba Mtakatifu. Ni imani yetu kuwa Kanisa Tanzania litanufaika na matunda ya hija hiyo ya kitume. Kitaifa, Tanzania imeanza mchakato wa kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 baada ya serikali kuzindua rasmi mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. CPT kupitia wataalamu wake, yani think tank, hususan wachumi, wameendelea kujiandaa ili kutoa mchango wa maoni kwa serikali. Maandalizi hayo tayari yamefikia tamati kwa kukamilisha kuhariri na kuchapisha kitabu chenye kubeba mchango wa CPT kwenye maandalizi ya dira hiyo. Licha ya kwamba serikali inaona utaratibu wake wa kuandaa dira hiyo, bado ni vyema kutambua kama taifa ni wakati mwafaka wa kukaa pamoja, kutafakari na kupanga vipaumbele vyetu katika kuandaa dira ya mwaka 2050. Aidha, kanisa ulimwenguni bado liko katika mchakato wa sinodi ya 16 ya maaskofu iliyotangazwa na kuzinduliwa na Papa huko Roma tarehe 17 Oktoba 2021. Katika mchakato huu unaoendelea huko Roma, tunaona wazi msimamo na maoni na dhamira ya Baba Mtakatifu kwa kanisa. Hali hii inatukumbusha na kututia nguvu kuishi kauli mbiu ya ushirika, ushiriki na umisionari, ambayo ndiyo roho ya sinodi. Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Basi baada ya utangulizi, naendelea na vipengele vinavyofuata. Kipengele cha kwanza ni uongozi wa CPT Taifa. Kamati tendaji inayomaliza muda wake ambayo ilianza kazi 2020 na sasa ni mwaka 2023 inaundwa na viongozi wafuatao: Mwenyekiti Mr. Thomas Brash, Katibu Epifania Mfundo, Katibu Msaidizi Luciana Kapinga na Mweka Hazina Method Kashonda. Kamati hii inaungana na waratibu, yaani Mariam Kesi na Tegemeo Patrick pamoja na Rusi Nambuo, Gertrude Kahumba, Edward Rudengama na Peter George kuunda kamati ya taifa. Kamati hii inatekeleza majukumu yake kwa uongozi wa ushauri na ushauri wa mlezi wa CPT Padre Vic Misen. Aidha, kwa mapenzi ya Mungu, aliyekuwa makamu mwenyekiti Mzee Isidore Shirima aliaga dunia mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 3 2023. Tunamwombea pumziko la amani, raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Kipengele cha pili ni kazi ya utume. Katika kazi ya utume kuna vipengele pia kadhaa vimeainishwa. Kipengele cha kwanza, tuliweza kufanya vikao vya kamati ya taifa kila mwezi ambavyo kuna mambo ya kiutume yaliweza kujadiliwa, na vikao hivyo vilienda sambamba na vikao vya think tank ambavyo kwa kiasi kikubwa vilijielekeza zaidi katika tafakari juu ya mchakato wa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Vikao vilifanyika kwa mafanikio ya kuridhisha kwa idadi, mahudhurio na ushiriki katika utekelezaji. Kazi nyingine ya utume ni mkutano mkuu. Huu ni mkutano wa CPT kitaifa uliofanyika tarehe 16 hadi 17 Novemba 2022, ikiwa ni mwendelezo wa mkutano wa kitaifa wa kila mwaka. Mkutano huo ulibeba dhamira ya kujitafakari utekelezaji wa maadhimio ya mkutano uliotangulia Novemba 17 hadi 18 2021. Hii ni kutokana na haja ya kukubali ukweli wetu juu ya udhaifu wetu kama chombo cha utume na hivyo kutokuwa na uwezo unaotakikana kumudu kutekeleza utume hasa ngazi ya majimbo. Kwa ajili ya tafakari kama njia ya kujiongezea uelewa juu ya utume wetu, tuliangazia mada kuu ya nafasi ya CPT katika muktadha wa ukosefu wa usawa ambayo ilichambuliwa zaidi katika mada tatu, yaani mfumo wa ushirikishaji wananchi katika kujiletea maendeleo, mapendekezo mahususi ya uwajibikaji katika kuleta ustawi wa maisha na mtaguso na sinodi katika kujenga uwajibikaji wa kanisa katika mambo ya kijamii. Ambao walihudhuria mkutano uliopita, nafikiri tuko pamoja kuhusu zile mada ambazo zilitolewa. Kazi nyingine ya utume ambayo imefanyika kuanzia mwaka uliopita Novemba mpaka sasa pia ni tafakari maalum ya Mtakatifu Thomas More au Thomas More Day. Tafakari hii ya Mtakatifu Thomas More iliandaliwa na kamati tendaji na kufanyika tarehe 26 mwezi wa 4 2023, ikiwakutanisha wadau mbalimbali wa sheria, yaani majaji, mahakimu, mawakili, mapadri, wana CPT na wadau wengine wa sheria. Lengo kuu la tafakari hiyo ilikuwa ni kuunda kundi maalum la wanasheria watakaoendelea na tafakari mbalimbali zenye lengo la kutoa mchango madhubuti kwa kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Tafakari iliongozwa na wasilisho juu ya maisha ya Mtakatifu Thomas More. Wasilisho hilo lilifuatiwa na uchambuzi makini juu ya maisha ya Mtakatifu Thomas More katika nyanja nne, yaani msomi, mpenda utu, mpenda familia au mtu wa familia, mwanasiasa au mtumishi wa umma, na kama mtu aliyekabiliwa na mgongano kidhamiri. Pia tulikuwa na tafakari ya Kwaresma. Katika mwendelezo wa tafakari zetu kipindi cha Kwaresma mwaka huu, ilifanyika tafakari maalum kwa wana CPT Tafakari hiyo iliongozwa na mada A Church Reflecting and Repenting iliyowasilishwa na Padre Vicky Mesian. Tafakari hii ya mafungo ya Kwaresma 2023 ilitoa mawazo kuhusu jinsi kanisa kama taasisi linavyoitwa kutafakari na kuchunguza mwenendo wake na kuona kama jumuiya ya kanisa ni aminifu kwa wito wa Yesu na kufuata nyayo zake na kuchagua vipaumbele vya kichungaji vinavyopendekezwa katika Injili. Pia tulifanya tafakari ya kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas More. Tafakari hii ilifanyika tarehe 24 mwezi wa 6 2023. Na tafakari ilifanyika kwa kujumuisha kundi la wanasheria CPT Dar es Salaam pamoja na kamati tendaji taifa. Sehemu ya kwanza ya tafakari hiyo ilihusisha mada ya tafakari iliyotolewa na mlezi wa CPT Padre Vicky Mesian. Mada hiyo ilikuwa ni Afraid of Judgment. Pia tuliweza kufanya tafakari juu ya mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania, yani CPT, kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Tafakari juu ya mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania, yani CPT, kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 ni endelevu kwa kuwa inalenga kutambua na kuamsha hali ya wanakanisa na wananchi kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika kutoa mchango wao kwenye mchakato unaoendelea sasa wa kuandaa dira ya mwaka 2050. Kwa upande wa CPT, kupitia vikao vya think tank vinavyohusisha wachumi, tuliweza kuandaa kitabu ambacho kinajumuisha mchango wetu juu ya maandalizi ya dira ya mwaka 2050. Pia kwenye kazi za kitume tuliweza kufanya kongamano juu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 baada ya kukamilisha maandalizi ya mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania CPT na kufanya wasilisho Baraza la Maaskofu na kwenye kikao cha wakurugenzi wa katekesi TEC. Kama ilivyoelewa, tuliona haja ya kufanya kongamano maalum ili kuwashirikisha wadau mbalimbali mapendekezo ya CPT ambayo yameandaliwa na kuzingatia na kusukumwa na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ambayo ndio msingi na mwongozo wa utume wetu. Kongamano hili lilifanyika tarehe 12 Oktoba 2023 katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu Cathedral. Katika kongamano hilo mgeni rasmi alikuwa ni Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Washiriki wengine ni Mhashamu Cardinal Pengo, mapadi kutoka Seminari Kuu ya Segerea, mapadi kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, viongozi wa CPT Taifa, wana CPT, wawakilishi wa CPT kutoka baadhi ya majimbo, wawakilishi wa vyama vya siasa, viongozi wa halmashauri ya walei na vyama vya kitume, taasisi za serikali, taasisi zisizo za serikali na wanahabari. Ingine ni ushiriki wa vijana katika kazi za CPT. Kwa kutambua nafasi ya vijana na umuhimu kwa mustakabali wa utume wa CPT, kamati imeendelea kudumisha uhusiano mwema na vijana, hususan vijana wa TMCS, yani vijana wa vyuo vikuu na vya kati waliokwisha hitimu na wale walioko masomoni bado. Kwa msingi huu, CPT inaendelea kuwa karibu na vijana na kuwashirikisha utume kwa njia mbalimbali ikiwemo kwenye uongozi, mikutano na tafakari. Utaratibu wa kuandaa tamasha la kwaya kila mwaka unaendelea, maudhui ya wimbo wa mashindano yakiwa ni juu ya maadili. Mwaka huu tamasha hili lilifanyika tarehe 22 Januari 2023 kwenye viwanja vya Don Bosco Oysterbay. Hii wengi nafikiri tumeisikia kwamba kuna kongamano ambalo linafanyika, sio kongamano, ni tamasha la kwaya ambalo linafanyika kila mwaka, nayo ni sehemu ya utume, lakini zaidi ni kuongeza ushirikiano kati ya CPT na vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Pia tumeweza kufanya vipindi redioni.
Vipindi hivi vya redio vinavyoendelea kurushwa Redio Tumaini huwasaidia wasikilizaji hasa waumini kuongeza uelewa juu ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, na kuwa wigo wa masafa ya Redio Tumaini ni mdogo bado, Kamati ya Taifa inaendelea kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha mafundisho haya yanawafikia watu wengi zaidi. Redio chache kama vile Redio Fadhili Masasi zinatumia vipindi hivyo kwa namna mbalimbali. Kwa kipindi hiki mada zilizozungumzwa ni wito wa kushiriki, kukuza usawa na mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Vikundi vya kitaaluma. Kwa kipindi hiki kikundi cha wanasheria kinaendelea vizuri na huduma ya kisheria inayotolewa kwenye ofisi ya CPT kila siku ya Ijumaa. Huduma hii pia hutolewa wakati wowote kadiri ya mahitaji. Pia huduma ya ushauri na saa inaendelea hususani katika parokia Manzese, Ubungo Msewe na Tandale. Kwa hiyo huduma hizo au vikundi vya kitaaluma katika mgawanyo wake bado vinaendelea kufanya kazi zikiwa ni sehemu pia ya kazi za kitume. Machapisho. Katika kipindi hiki chapisho lililokamilika ni mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Mpango wa kuchapisha toleo la pili la kitabu Sheria ya Ardhi Tanzania bado halijakamilika, ila tayari kundi la wanasheria wanakifanyia kazi. Matarajio ni kukamilika mwakani. Historia ya CPT. Hili ni chapisho jipya linalozungumzia historia ya utume wa CPT. Chapisho hili ni toleo la chapisho hili linaweza kutumika kama chombo cha tafakari, kujifunza utume wa CPT, kuielewa historia kupitia kazi mbalimbali zilizofanyika, kisha kufanya tathmini ya sasa na kupanga hatua za utekelezaji kadiri ya mazingira. Aidha, tunazidi kutoa wito kwa CPT majimbo kushiriki usambazaji wa machapisho mbalimbali yaliyopo, kwani ni mengi na yenye ujumbe wa mafundisho mazuri kwa watu wetu. Uzuri wa machapisho mengi ya CPT yanaweza kutumika kuongeza tafakari ya pamoja na hata mtu mmoja mmoja. Ziara majimboni. Kamati ya Taifa ya CPT imefanikiwa kufanya ziara katika majimbo yafuatayo: Jimbo la Rulenge Ngara, kwa idhini ya Baba Askofu Severin Nimwegus CPT Nimwemugis, CPT Taifa ilifanya ziara maalum iliyoratibiwa kwa kushirikiana na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo la Rulenge Ngara, Padri Egidius. Ziara hii ilifanyika katika dekania tatu, yaani Ngara, Biharamulo na Chato. Jimbo la Bunda ilifanikiwa kufanya ziara katika visiwa vya Ukerewe. Katika ziara hiyo ilifanyika katika parokia ya Rutare, ilitolewa semina juu ya historia ya CPT na ufafanuzi juu ya utume wa CPT. Ziara hii iliwezesha kupata wana CPT wapya, ambapo ulifanyika uchaguzi na kupata viongozi kwa kutambua umuhimu wa utume huu. Jitihada mbalimbali za kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT kijimbo zinaendelea na kufuata muundo wa kanisa. Jimbo la Kayanga. Kwa kipindi hiki pia tulifanya ziara katika jimbo la Kayanga. Ziara hii ilipokelewa kwa furaha na kuruhusiwa na Baba Askofu tufanye utume huu jimboni mwake. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa utayari wake na kutupokea na kutupa ushirikiano wa dhati ili kufanikisha malengo yetu. Jimbo Kuu la Mwanza wanaendelea kujiimarisha, japo kwa sasa mawasiliano si ya kuridhisha, na hasa tangu alipopata msiba waliyekuwa mwenyekiti wa CPT jimbo Mzee Gabriel Komango. Tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Kwa upande wa Sauti Mwanza, ilifanyika ziara ya mjumbe kutoka CPT Taifa Ziara hiyo iliwezesha kufanyika kikao maalum kwa lengo la kuanzisha upya CPT chuoni hapo. Wajumbe waliazimia kuanza mchakato baada ya mitihani. Wajumbe hao ni pamoja na paroko Father Bundu, Dr. Collins, Sister Maria Colette kutoka shirika la Dada Wadogo Dar es Salaam, ambaye ni mkufunzi wa chuo cha Sauti, viongozi wa TMCS na Profesa Beda aliyeshirikishwa baadaye. Hata hivyo bado hatujapata mrejesho wa kinachoendelea kwa sasa katika jimbo la Mwanza. Jimbo la Geita, jitihada mbalimbali za kuanzisha CPT Geita zinaendelea vizuri. Kipekee tunatoa shukrani za pekee kwa Baba Askofu Flavian Kasala kwa kuruhusu mipango ya uanzishaji wa utume huu iendelee. Pia tunamshukuru kwa kumpa Padre Mabura jukumu la kuratibu zoezi hili kwa kushirikiana na CPT. Hata hivyo bado mchakato umekwama ngazi ya taifa, tunaendelea kufuatilia kwani matarajio yetu ni kukamilisha maandalizi na kuanzisha rasmi utume huo wa CPT kijimbo. Jimbo la Songea, mawasiliano ya kufanya ziara jimboni humo yalifanyika na kufikia mwafaka. Hata hivyo ziara haikufanyika kwani askofu alisitisha programu hiyo na alishauri zoezi hilo lifanyike mbeleni kwani walikuwa kwenye maandalizi ya jubilei ya miaka 150. Hivyo ziara hiyo itapangwa mwakani. Jimbo la Ifakara, jitihada za kuanzisha utume wa CPT zinaendelea. Tayari mawasiliano yamefanyika baina ya CPT Taifa na askofu ambapo alipokea ombi hilo. Jimbo la Kahama, katika jitihada za kuimarisha mahusiano baina ya CPT na seminari kuu, ilifanyika ziara maalum kwenye seminari ya Nazareti iliyoko jimbo la Kahama. Ilikuwa ni fursa nzuri ya kukutana na jumuiya ya seminari ya Nazareti, mapadri, walezi na mafrateli. Kupitia semina hiyo, washiriki wengi walipata kuelewa utume wa CPT, kuuliza maswali mbalimbali yaliyopatiwa majibu na hatimaye kuwashirikisha machapisho ya vitabu ambavyo vimeandaliwa na Secretariat. Jimbo Kuu la Mbeya, CPT Mbeya inazidi kufanya utume wake wakishirikiana kwa karibu na uongozi wa jimbo. Pamoja na mambo mengine, kwa kipindi hiki wamejielekeza kwenye semina na zoezi la upandaji miti kama namna ya utekelezaji ajenda ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Mipango ya kufanya ziara Mbeya inaendelea. Jimbo la Shinyanga, ilifanyika ziara iliyowezesha kufanya uhamasishaji juu ya utume wa CPT wakati wa misa katika parokia ya Shinyanga mjini. Pia kilifanyika kikao baina ya mjumbe wa CPT Taifa na viongozi wa CPT Shinyanga. Jimbo Kuu la Tabora. Kwa idhini ya Baba Askofu Paul Ruzoka kwa kushirikiana na katibu wa askofu na baadhi ya mapadri na ndugu Deo Nzuki, tulifanikiwa kufanya ziara Jimbo Kuu la Tabora. Kupitia ziara hiyo tulifanikiwa kufanya semina iliyogawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilijikita kufafanua historia ya CPT na sehemu ya pili ilijikita kufafanua juu ya utume wa CPT. Seminari Kuu ya Kipalapala. Mpango wa CPT wa kuimarisha uhusiano wa kutembelea seminari kuu unaendelea. Baada ya kutembelea seminari kuu ya Segerea, Dar es Salaam na seminari ya Nazareti Kahama, mara hii ilitembelewa seminari ya Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu la Tabora. Wajumbe kutoka CPT walipata nafasi nzuri ya kukutana na jumuiya ya seminari kuu ya Kipalapala, walezi na mafrateli. Jimbo Kuu la Dodoma. Katika jitihada za kuimarisha utume wa CPT majimboni, ilifanyika ziara kwenye Jimbo Kuu la Dodoma Zunguni na kikao cha viongozi wa CPT jimbo kilifanyika. Kwa upande wa UDOM na parokia ya Zunguni, waumini walihamasishwa juu ya utume wa CPT na walijitokeza kujiunga na utume huo. Ufuatiliaji unaendelea chini ya uongozi wa jimbo hilo. Jimbo la Morogoro. Waratibu walifanya ziara jimboni Morogoro kuonana na Baba Askofu. Ni furaha kwamba Baba Askofu alipokea vizuri ujumbe wa CPT na kusema yuko tayari na anaruhusu utume huu uanzishwe.
Na kuimarishwa mapema iwezekanavyo na hasa kwa kuanzia kanisa kuu. Jimbo Kuu la Arusha. Kwa lengo la kuunga mkono jitihada zilizofanywa na CPT majimboni, CPT Taifa ilifanya ziara tarehe 24 hadi 25 Juni 2023 jimboni Arusha kuungana na wana CPT kusherehekea siku ya somo wetu Mtakatifu Thomas More. Sikukuu ya Mtakatifu Thomas More iliadhimishwa vizuri ikitanguliwa na siku mbili za maonyesho ya kazi za utume wa CPT zilizofanywa na wana CPT jimbo la Arusha. Pia jitihada mbalimbali za kufuatilia zinaendelea katika majimbo yafuatayo: Jimbo la Tanga, Jimbo la Mbulu, Jimbo la Singida, Jimbo la Kigoma. Aidha, kwa majimbo yaliyotembelewa tunaendelea kupanga mikakati mbalimbali ya ufuatiliaji ikiwa ni pamoja na kuwatembelea tena kufanya tathmini ya jitihada zinazoendelea. Pia tunaendelea kupanga ziara kwa ajili ya majimbo ambayo bado hatujayafikia. Hivyo, kwa watakao kuwa tayari muda wowote, uongozi wa CPT Taifa uko tayari kufika kwenu ili tuweze kushirikishana na kuendelea kupanga pamoja mikakati mbalimbali ya kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT kadiri ya mazingira ya jimbo husika. Huo ndio mwisho wa ziara majimboni. Tuende sehemu nyingine. Ripoti za majimbo. Katika barua ya mwaliko tuliomba majimbo kutuma ripoti zao za mwaka. Hata hivyo, mpaka sasa ni jimbo moja tu la Kigoma lililotuma ripoti yake. Ushirikiano. Mosi, CPT Taifa inaendelea kushirikiana na jimbo la Dar es Salaam kwenye mambo mbalimbali zikiwemo tafakari mbalimbali na utekelezaji wa programu mbalimbali za kijimbo na za kitaifa. Pili, TC kupitia idara ya walei, ushirikiano baina ya CPT na TC unazidi kuimarika. Hata hivyo, bado tunazidi kushirikiana na Padri Florence ili kuona namna mwafaka wa kuimarisha zaidi ushirikiano huu. Ni matarajio yetu kuwa jitihada hizi zitaungwa mkono na baraza na zaidi pande zote mbili zinajenga ufalme wa Mungu. Tatu, kuhusiana na programu ya mafundisho ya dini, tunazidi kuimarisha ushirikiano na wadau mbalimbali. Tuendelee kuona namna ya kushirikiana na TC katika kuandaa mwongozo wa mafundisho ya dini. Namba 4, tuendelee kushirikiana na wadau mbalimbali katika shughuli zetu mbalimbali, kipekee wadau pamoja na wawakilishi tulioshirikiana nao katika kongamano la Dira ya Taifa 2050. Kipengele kinachofuata ni miradi. Mosi, mashamba ya miti ya Isagwa. Mradi wa miti uko Isagwa Iringa unaendelea vizuri. Mradi huu ni mashamba manne yenye ukubwa wa ekari 105 ambapo ekari 102 tunamiliki miti na ardhi na ekari 3 tunamiliki miti bila ardhi, kufanya jumla ekari 105. Kwa sasa kazi mbalimbali zinaendelea kufanyika chini ya uangalizi wa kigango cha Isagwa, parokia ya Ilula. Mradi namba 2, Mlandizi. Hili ni shamba lililopo Mlandizi lenye ukubwa wa ekari 22. Licha ya kwamba eneo hili halizalishi kwa sasa, bado tunaendelea kulinda thamani ya ardhi kwa lengo la kupata faida siku zijazo. Kwa sasa tumepanda miti kadhaa ya matunda kama sehemu ya majaribio ili kujua namna tutakavyolitumia huko mbeleni, kwani hivi sasa shughuli inayofanyika ni kilimo kwa matumizi ya kawaida. Mchakato wa kupima ili kupata hati miliki unaendelea. Mafanikio. Mosi, kuanzisha online TV itakayotumika kama chombo cha utume kwa ajili ya kusambaza habari njema, ikiwa ni pamoja na kuendeleza malezi endelevu kwa vijana hususan TMCS, kama ambavyo mwenyekiti amekwisha kueleza. Wote leo tumeona kamera ni nyingi, ni TV, online TV, CPT. Tunaweza kujipongeza tena kwa nafasi hiyo kwa kumiliki chombo. Tujipongeze tena wana CPT. Pili, tumefanikiwa Kuendeleza programu za vipindi vya redio kupitia Radio Tumaini. Tatu, kwa kipindi hiki tumeendelea na zoezi la utoaji wa huduma ya ushauri wa kisheria ikiwa ni pamoja na utoaji wa ushauri na saa. Huduma hii inatolewa kwenye parokia Manzese, Ubungo na Msewe na parokia Tandale, na tayari jitihada za kuongeza wigo wa huduma hii kwenye parokia ya Mwananyamala na Ananasifu zinaendelea. Nne, tumefanikiwa kuanzisha kundi maalum la wanasheria kwa lengo la kuongeza wigo wa utoaji wa huduma ya kisheria na tafakari mbalimbali zenye kuhitaji taaluma hiyo. Tano, tumefanikiwa kufanya ziara majimboni ikiwa ni pamoja na kuanzisha CPT kwenye majimbo ambayo hayakuwa na utume huu ikiwemo jimbo la Rulenge Ngara, jimbo la Kayanga na jimbo la Bunda. Pia tumefanikiwa kuimarisha uhusiano wa vijana hususan TMCS na VIWAWA. Hii ni pamoja na kuendeleza programu mahususi za vijana ikiwa ni pamoja na tamasha la kwaya linalofanyika kila mwaka. Uhusiano huo pia umezidi kuimarishwa kwa vyama vingine vya kitume. Changamoto. Mosi, mwitikio mdogo wa wanataaluma kujiunga na kushiriki shughuli mbalimbali za utume kuanzia ngazi ya parokia, jimbo hadi taifa. Pili, ushiriki mdogo wa vijana na wanawake kwenye utume wa CPT. Tatu, changamoto ya kutopokea utoaji wa ada au michango kama sehemu ya wajibu wa mwanataaluma. Nne, ukosefu wa miradi au vyanzo imara vya mapato kwa ajili ya shughuli za utume. Mipango ya baadaye. Kuendeleza jitihada za kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT kuanzia ngazi ya parokia, jimbo hadi taifa. Pili, kupanga, kuendeleza na kuzidi kutafuta namna sahihi ya kutumia CPT Online TV ili iweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Tatu, kuendeleza mpango wa utoaji wa huduma mbalimbali za kitaaluma ikiwa ni pamoja na kufanya tafakari mbalimbali kadiri ya uhitaji. Nne, kukamilisha mchakato wa kupima mashamba kwa kuanza na shamba la Mlandizi. Tano, kuendelea kuhamasisha juu ya wajibu wa kulipa ada ya wanachama ikiwa ni pamoja na kubuni namna mbalimbali ya kuimarisha mfuko wetu. Hitimisho. Ripoti hii yenye kueleza mambo mengi ikiwa ni pamoja na mafanikio na changamoto zinazotukabili ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kutafakari mchango wake katika CPT na hasa tunaposherehekea miaka 40 ya utume wa CPT. Pamoja na yote hayo, tunakiri kuwa bado kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa na inadai ushiriki wa kila mmoja wetu, ikiwa ni pamoja na jitihada endelevu katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya parokia, jimbo hadi taifa. Daima tuzingatie kupanga na kutekeleza vipaumbele vyetu, na mara zote tukumbuke hayo ni majitoleo ambayo kimsingi ni wajibu wetu, ni sadaka tunayopaswa kutoa kupitia huduma za kazi za mikono yetu kama shukrani yetu kwa Mungu kwa zawadi ya elimu, vipaji na karama alizotujalia. Kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya uongozi hierarkia, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ushirikiano, maongozi na utayari wa kutusaidia kila tunapohitaji msaada. Tukitambua wazi umuhimu wa utume wa wanataaluma, tunaona ipo haja ya kuzidi kuimarisha uhusiano ili kwa pamoja tulisaidie kanisa kufanya utume wake kadiri ya mpango wa Mungu. Hii ni hatua ya muhimu kwa ngazi zote, lakini zaidi katika ngazi ya parokia na majimbo ambako maeneo yaliyo mengi hali siyo ya kuridhisha. Aidha, ni mwaliko kwetu wana CPT kutumia fursa ya uhusiano na utayari wa mababa kwa kutusaidia kuanzisha na kuimarisha utume huu katika ngazi zote. Ripoti hii imeandaliwa na kamati ya CPT Taifa na kusoma kwenu nami Luciana Kapinga, katibu msaidizi wa CPT Taifa. Naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kusikiliza.
Kama umefanya maombi ya ajira kwenye vyombo vya kimataifa kuhusu kusoma habari, kama hujafanya hivyo basi tambua hicho kipaji unacho na unaweza.
Asante, ninaomba niwashukuru sana. Mtaona kwamba taarifa hiyo iliambatana na ile ya nani jimbo kuu la Dar es Salaam. Na mtaona pia imejificha ndani ya taarifa ya taifa, na ndio maana yule mshika kengele alichanganyikiwa kuweza kujua inaishia wapi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Wakati mwingine kuna mengi huwa yanafichika. Katika taarifa yake pia ninadhani, sina uhakika, hujaelezea juu ya huduma ya afya ambayo pia inatolewa na CPT katika parokia mbalimbali na inaongozwa na makamu mwenyekiti wa CPT Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Dr. Gertrude Kaumba. Na ni huduma ambayo sasa tumeshaizoea, inafanya kazi, na bahati nzuri ile ni mobile kutoka parokia moja kwenda nyingine, inafanya kazi vizuri sambamba na huduma zingine zinazotolewa. Hii tutaiona katika ukurasa wa 9 wa ripoti itakapokuwa imesambazwa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba niwakaribishe tuingie katika majadiliano na baadaye tutafanya maazimio. Majadiliano yetu yatajikita katika maeneo ya kuanzia neno la ufunguzi mpaka ripoti iliyotolewa. Kwa hiyo mtu yeyote unaweza, kama una swali, kama una samahani kidogo nimesahau, taarifa haiwezi kukamilika bila kuongelea maokoto, sio? Nashangaa watu mko sensitive na swala la pesa eh? Au kwa sababu majimbo mengi yametoa taarifa kwamba yaliyatoa mchango, ndio maana hata ile nguvu ya ku question matumizi inapungua, kwa sababu sio kawaida mtu kukusanya usipotawanya, sio? Lakini taarifa iko ya fedha. Ninaomba nimkaribishe mweka hazina. Ninaomba umpelekee pale.
Kumbe hizi lazima ushike mbili. Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa hii nitoe taarifa ya fedha. Nitatoa kwa ufupi. Nafikiri taarifa ambayo imeshatolewa ya jimbo na taifa ilikuwa ndefu na nzuri, kwa maana ya kwamba CPT imefanya mambo mengi mazuri, isipokuwa yamefanyika zaidi Dar es Salaam. Kwa kuhusu taarifa ya fedha, nianzie kwenye mapato. Kwa mwaka ulioishia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, mapato yetu yalikuwa milioni 105.9. Mapato haya yalishuka kwa asilimia 53 ukilinganisha na mwaka uliopita ambao ilikuwa milioni 228.6. Sababu ni kwamba fadhili ambayo mara zote tunapata kutoka kwa baba yetu Baba Viki ilishuka, lakini tukumbuke kwamba tumeshawekeza hela nyingi kutoka kwenye fadhili yake ambazo ndizo zinaendesha utume wetu huu.
Na tulipata fadhili hiyo milioni 15.5 na tuliweza kupata 300,000 kutoka Mkombozi Commercial Bank. Lakini michango yetu sisi wenyewe ni ya sijui nitumie neno gani, ni kufedhehesha, ni 750,000, pamoja na kwamba iliongezeka kwa 200,000 kutoka kwenye 580,000 hivi, lakini bado ni ndogo sana. Na nime observe kwamba katika ripoti zote ambazo zimetolewa na majimbo hakuna aliyegusa mambo ya pesa, isipokuwa Arusha wameonyesha nia, lakini bado mkono ni mtupu. Kwa hiyo hapa hata mwaka jana nafikiri nilizungumza hili, inabidi tujitafakari, lakini nitakuja kueleza zaidi hapo baadaye. Kuhusu tuliweza kupata milioni 88 kutokana na riba ya hati fungani. Tumewekeza katika hati fungani, na hizi hela ndizo zinatusaidia kusema kweli kuendesha CPT. Tusingekuwa na hela kama hizi ambazo zimetokana na ufadhili hasa wa Baba Viki, sijui tungekuwa tunawezaje kufanya machapisho haya, kufanya makongamano ambayo yanahitaji kulipiwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inabidi tuzidi kumshukuru Baba Viki, na naomba mpigie makofi. Pamoja na kwamba yeye hadai hayo makofi, lakini tumshukuru sana. Tuliweza kuuza vitabu milioni 1 kilinganisha na 600,000 mwaka uliopita. Nilisikia katika changamoto alizozungumza Tegemeo ni kwamba mojawapo ni kwamba hivi vitabu tunavyo vingi pale CPT na haviuziki sana. Hazina ya iliyo katika vitabu hivi ni kubwa. Kwa hiyo mimi niwahimize kwamba hivi vitabu tukiondoka hapa mpeleke jimboni mviuze, lakini sio tu kwa sababu tunahitaji pesa, ila tuweze kusoma, watu waweze kusoma yaliyomo katika vitabu hivi. Kuhusiana na matumizi yetu yalikuwa jumla milioni 71 ukilinganisha na milioni 64 mwaka uliopita. Ongezeko lilitokana, tuliweza kuongeza kidogo mishahara ya wafanyakazi wetu, ama niseme secretariat, lakini vile vile tulikuwa na matumizi zaidi kusafisha shamba letu la Isagwa na kuhakikisha kwamba haliingiliwi na moto. Na tuliweza kubaki na baki ya milioni 34 kwa mwaka huo, mwaka wa 22. Ukiangalia hali yetu ya kifedha ilivyokuwa kwa ujumla, mali zetu ziliongezeka, jumla ya mali za utume iliongezeka kutoka milioni 836 mpaka milioni 875. Na ukwasi wetu wa utume ulikuwa mzuri, kwani tulikuwa na milioni 70 ukilinganisha na milioni 36 tulizokuwa nazo wakati huo.
Lakini hapo hapo tuna na pesa ambazo ni mfuko wa kuwasaidia vijana waweze kupata, tunafadhili kusudi wapate taaluma ambayo ni milioni 70 vile vile. Nilimsikia Father Vicky anasema pesa hazitafukuza umaskini. Ni kweli fedha haziwezi kufukuza maskini, lakini fedha zikiambatana na dhamira yetu na maadili yetu tunaweza kufukuza umaskini. Na hivyo nawaomba sana nirudie kwamba mtambue kwamba yote haya yanayofanyika na CPT yanahitaji fedha vile vile. Hazina yetu tuliyo nayo kubwa sana ni sisi ni wanataaluma. Wanataaluma ni resource kubwa, utaalamu ni resource kubwa. Lakini resource hiyo uweze kuipeleka vizuri na iweze kupokelewa. Unahitaji nyenzo, unahitaji usafiri, unahitaji ule na kadhalika. Kwa hiyo nawaombeni sana, nirudie, nawaombeni sana katika majimbo yenu, katika majimbo yetu, tufikirie sana kuweza kutegemeza utume wetu huu kwa kuchangia mfuko wa kufanya mambo ambayo tunayafanya. Nihitimishe kwa kusema kwamba ripoti hii, ama niseme mahesabu haya, yamekaguliwa na mkaguzi kitaalamu kabisa na ametupa hati isiyokuwa na mashaka. Mimi sipendi kusema hati safi kwa sababu hati safi ni kama umekamilika, inakuwa 100%, ambayo mimi siamini kwamba kuna taarifa yoyote unaweza ukaitoa ikawa 100% na hivyo ukapata hati safi. Kwa hiyo mimi naiita hati isiyokuwa na mashaka yoyote. Na kwa kusema hayo, ni washukuru kwa michango yenu ambayo mmeitoa ya utaalamu wenu, lakini mkumbuke kwamba utaalamu ili kuueneza na kutakatifuza tunahitaji vile vile pesa. Asanteni sana. Mungu kwanza.